Kwingineko, wawekezaji kutoka Naivasha wameitaka serikali kuu kutoa ramani ya ziwa Naivasha ili kutatua mzozo unaoendelea huko. Emmanuel Ouma ametuandalia taarifa hiyo kwa undani.
Wachuuzi wa mboga katika soko ya Marikiti mjini Machakos wameikosoa serikali ya kaunti hiyo kwa hatua ya kuhamisha mapema hii leo toka mjini Machakos hadi eneo mpya ya Mavivye, wakilalamikia kutohusishwa katika kuafikia uamuzi huo.
Mimi ni mmoja wa wholesalers wa Machakos, soko ya wholesale ya Machakos, ambao tumekuwa hapo kwa miaka mingi, tumeuza hapo kwa miaka mingi. Ingawa sasa tumekuja leo asubuhi tukaambiwa hatuuzi na hatujapatiwa ilani ya kutoka, tuambiwe kutoka leo mpaka siku fulani hamkui hapa.
Tumefukuzwa kama umbwa leo, tumeiona hivyo. Sisi ni kama sio wa Kenya, ile tumeonyeshwa leo imetushinda. Hata sasa tujui kesho tunaenda wapi, leo tutakaa wapi? Hatujauza, hatuna chochote, tulinunua stoko jana, hatuna pesa, ni ya kukopa na hatuna pesa. Sasa tumefukuzwa kama sisi tunashindwa tunaenda wapi? Kama sisi sio wa Kenya, tupeleke mahali mnataka, tupelekwe ndio sasa tujue tutafanya nini.
Hayo yakijiri, wawekezaji mjini Naivasha wamelalamikia ongezeko la mabishano katika barabara inayoelekea ziwani Naivasha. Wawekezaji hao wameitaka serikali kuingilia kati na kutoa ramani inayodhihirisha rasmi barabara hizo. Kulingana na mwenyekiti wa Lake Naivasha Growers Group, Bwana Richard Fox, ukosefu wa ramani na mpango kwa serikali imeathiri pakubwa utaratibu kwa kuweka barabara hizo.
We must be able to protect them. We must make sure that some of these simple issues regarding survey, regarding access are addressed so that we can have confidence in them.
Katika kikao cha leo nafikiri ni mwamko mpya. Hii ndio njia ambayo tumekuwa tukitaka kila mara ifuatwe, ndio kusudi tusiwe na mambo kama yale yalifanyika pale Karagita, kuwa wabunge wanakuja kusema hapa kuna barabara ila hali hakuna barabara.
Kwengineko, baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Kisii wameitaka serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuingilia kati suala la malipo duni kutoka shirika la ustawishaji chai KTDA. Wakulima hao wamenung'unikia malipo hayo ya shilingi 11 kwa kilo moja kwa chai waliolipwa. Akiongea katika kaunti ya Kisii, kiongozi wa kundi la wakulima alisema kwamba shirika la KTDA lapaswa kurudishwa chini ya serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba malipo ya wakulima yamefanywa ipasavyo.
Tunaona sasa hii chai tung'oe, tutoe huko, tuchukue kwa tuweke miti, tuweke hata miwa, tuweke hata vitu vingine vitaweza kutusaidia. Sasa tunaomba wale wanasimamia sisi watu wajibu haya mambo tunauliza. Hii chai tangu zamani ilikuwa mingi, tulipewa pesa mingi. Sasa inaenda wapi?
Kuna task force nyingi zinaundwa na serikali yetu, wakati wananchi wanatoa maoni hayo, wakati anafika kwa serikali kuu mambo yanafichwa, hayaleti uwazi.
KTDA walilaumu hali mbovu ya mimea hiyo na wingi wake sokoni kwa malipo hayo duni. Emmanuel Ouma, KUTV.